Ni matumaini yangu kwamba uko vizuri sana na karibu popote pale ulipo kupitia hapa Dream Online TV. Imekuwa ni kila mara tunapokuletea taarifa mbalimbali na ziko taarifa nyingi kweli kweli, lakini acha tuanze na hii taarifa kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania ama shirikisho la soka Tanzania TFF limezuia uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju, Dar es Salaam kutumika katika mechi za kirafiki, badala yake uwe uwanja wa mazoezi pekee kama ambavyo unafahamika. Hili ni jambo ambalo nilikuletea awali na ulimsikia Wallace Karia, na nitarejesha tena mazungumzo hayo ili kuweza kumpata vizuri. TFF imepiga marufuku uwanja huo ikiwa ni siku moja mara baada ya kutumika kuchezea mechi mbili, yani ni siku mbili sasa za kirafiki dhidi ya KMC na Transit Camp ambazo zilijaza idadi kubwa ya mashabiki. Uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha TFF na viongozi wa klabu hizo za Simba, Young Africans, Azam na Transit Camp na KMC, lakini kilichofanyika katika ofisi za shirikisho hilo jijini Dar es Salaam. Zipo sababu nyingi ambazo zimesababisha uwanja huo kufungiwa, lakini moja kwa moja tunazo taarifa mbalimbali kuhusiana na sababu sita nzito ambazo zilipelekea, na inakuletea pia moja kwa moja, maana kuletea moja kwa moja sababu sita kulingana na yale yaliyoshuhudiwa, lakini pia sababu na nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Sababu ya kwanza ni kushindwa kuzingatia masharti. Hilo ni ya kwanza, ambao wakati michezo inaruhusiwa kurudi kulikuwepo na miongoni mwa masharti ambayo yalitakiwa kuzingatiwa kipindi cha mechi, ikiwa ni tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa mlipuko wa virusi vya corona. Na hata hivyo Simba ilishindwa kufuata mwongozo huo, ikiwamo kuweka maji na kunawa au vitakasa mikono kwa mashabiki walioingia uwanjani kama ingewezekana na kama ilivyoelekezwa na Wizara ya Afya. Jambo la pili ama sababu ya pili ni uwanja ni maalum kwa ajili ya mazoezi. Simba walizindua uwanja huo kwa lengo la kufanyia mazoezi na haikuweka katika orodha ya viwanja vinavyoweza kutumika kwenye mechi kutokana na kuendelea kujengwa. Ikumbukwe kuwa uwanja huo ramani yake inaonyesha kuna vitu vingi vinatarajiwa kujengwa na hadi sasa umekamilika katika hatua ya kwanza ambayo wenyewe wataalamu wanaita phase 1. Hii ni moja kati ya kitu ambacho nadhani kinaweza kuwa sababu nyingine ya pili. Na katika hatua ya kwanza ni nyasi ambazo tayari zimeshakwisha kukamilika. Kwa hiyo kuna hatua nyingine ambazo ikishakamilika sasa wanaweza kwenda kufanya uzinduzi mkubwa ule ambao walisema wanataraji kuweza kufanya na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, kama itakuwa hivyo. Ya tatu ama sababu ya tatu ni mashabiki. Katika mchezo hiyo Simba haikutangaza sana kwa sababu ulikuwa ni wa kiufundi, lakini kutokana na taarifa mbalimbali za mitandaoni iliwafanya wapenzi wa timu hiyo kufurika uwanjani hapo. Mashabiki hao pia walijaa uwanjani tofauti na siku nyingine wanapokuwa mazoezini, hivyo kusimama kwa kubanana huku wakileta vurugu za hapa na pale. Uwanja huo pia bado hujatenga eneo la kukaa kwa mashabiki, badala yake wanasimama nje ya uzio ulioweka kwa kuzungukia uwanja huo, wengine wakipanda juu ya miti. Kitendo cha kusimama pamoja kinaleta pia mgogoro, kwani wanachanganyikana na kuchanganya na mashabiki wa Young Africans. Mfano mechi ya juzi zilikuwa zina tembea ngumi kila muda, watu walikuwa wanakwaruzana. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni sababu nyingine. Lakini sababu ya nne kuelekea ile ya sita sasa, ya nne ni usalama wa wachezaji. Kutokana na uzio huo kuruhusu shabiki kuweza kuruka au kurusha kitu kwa kumfikia mchezaji ni moja ya sababu ya kufungiwa uwanja huo. Hilo pia limedhihirika katika mchezo dhidi ya KMC ambako kuna wakati mashabiki walivurugana kwa kuanza kurushiana mawe yaliyowafikia hadi wachezaji wa akiba wa KMC na kumfanya mwamuzi kusimamisha mchezo katika dakika kadhaa ambazo ziliweza kusitishwa. Na kama ulikuwa unafuatilia mchezo huo moja kwa moja pia utakuwa na kumbukumbu hiyo. Lakini jambo la tano ama sababu ya tano ni miundombinu, infrastructure wanasema wenyewe wataalamu. Mo Simba Arena haijawa na miundombinu ya kutosha ya kuweza kuruhusu kucheza mechi inayohusisha watazamaji wengi, ikiwamo vyoo. Pia hakuna sehemu kubwa ya kuweza kutolea huduma ya kwanza pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mwanzo nadhani ilikuwa na maandalizi yao. Lakini jingine la sita ambalo namaliza nalo ni janga la virusi vya korona ama homa kali ya mapafu pamoja na kukosa baadhi ya vitu, lakini kama hali ingekuwa ni shwari, hakuna ugonjwa, uwanja huo usingekuwa na shida kutumika kwa michezo ya kirafiki na watu kutazama wakiwa wamesimama, ila hali ya uwanja au ugonjwa uliopo wa korona inaofanya pia uwanja huo usikidhi vigezo, ukizingatia hakuna mabomba ya maji nje ya Maya ambayo ingetumika pia kunawa ili kujiweka salama na maambukizi ya korona. Kwa mujibu wa taarifa ya TFF, klabu hizo zimeomba radhi kwa kadhia iliyojitokeza na zote zimeahidi kufanyia kazi maagizo ya wataalamu wa afya. Hapa anazungumza Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akiweka bayana kuhusiana na uwanja wa Simba.
Kuhusu uwanja wa Mo Arena, Simba wameahidi kwamba kwa hali walioiona, kwanza ni uharibifu wa miundombinu, lakini pia hali ya kiusalama pia haikuwa nzuri, kwa hiyo hawatacheza tena mechi za kirafiki mpaka hali ya uwanja watakapokuwa wameiboresha. Lakini pia tumekubaliana kwamba Azam na KMC wataendelea na mechi yao kesho ya kirafiki, ambayo wameahidi kwamba kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itakuwa kama ya mfano wa utekelezaji wa ile miongozo ambayo imetolewa. Vilabu vyote vilikuwa positive na tulizungumza kwa undani na kiurafiki zaidi, lakini tulienda mbali zaidi kwa timu ambazo zina mashabiki wengi, Simba na Yanga, zitawatumia wa maafisa wasemaji wao ili kuweza kuhamasisha kwamba kukaa katika utaratibu ambao umeelekezwa kwenye miongozo pia ni shukurani kwa serikali yetu ambayo imeweza kuturuhusu kuendelea na michezo, kwa sababu wenzetu wengine bado hawajapata fursa hiyo. Kwa hiyo asante pekee ambayo tunaweza kuitoa, ambayo serikali itaona kwamba tumefanya na kuheshimu ile heshima waliotupa, ni kuweza kuzingatia maelekezo hayo na kuweza kukaa social distancing na kufuatia taratibu nyingine zote za kiafya zilizo kwenye miongozo. Kikao chetu hiki tulizungumza na hizi timu ambazo zimehusika na michezo hii, lakini ni mwongozo kwa timu zote ambazo zinashiriki kwenye mpira wetu huu katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kwa hali hiyo ni maelekezo tunatoa kwa ngazi zetu hadi ngazi za chini, mikoa, wilaya na sehemu nyingine ambapo mashindano yatafanyika, ni kuhakikisha wale wasimamizi wetu na viongozi wetu walioko kule wahakikishe kwamba mechi yote itakayochezwa aidha ya kirafiki au ya mashindano, ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na vikao vya mwanzo kuangalia jinsi gani ya utekelezaji wa maagizo yale, ili haya matukio yaliyotokea katika mechi hii yasijirudie. Sisi kama shirikisho na vilabu hivi tunaomba radhi kwa hali halisi iliyotokea, na washabiki wetu tumewazungumzia kwa sababu walikuwa na hamu siku nyingi hawajaona mpira na wana hamasa ya kuona mpira, lakini tunawaomba pia kwamba hamasa hiyo basi iwe katika utaratibu ambao umetakiwa. Nashukuru sana vilabu vilivyokuwepo na uwakilishi uliokuwepo na michango waliotoa na ahadi walizozitoa kwamba watakuwa ni mabalozi ambao watatusaidia kuanza kulihamasisha hilo, na mechi ya kesho hiyo kama tulivyozungumza itakuwa ya mfano, ndio ambayo tumejadili leo. Tulikuwa na kikao cha vilabu ambavyo vimehusika na michezo ya kirafiki ambayo tumeona kabisa haikuweza kuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa kuhusu masuala ya afya, kama tulivyopokea mwongozo kutoka Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Michezo. Vilabu viwili havikuwepo kwa sababu viko mbali na ilikuwa ni kikao cha ana kwa ana. Pia kikao chetu tulizingatia hizo social distancing. Walikuwepo Transcamp, KMC, Azam, Simba na Yanga. Nashukuru kwanza mwitikio, asubuhi tu mapema walikuwepo hapa, na kwenye kikao tulijadiliana kuhusu mirejesho ya hizo mechi na hali halisi ilivyokuwa, na vilabu vyote kusema kweli vimesikitika na vimeomba radhi kwa hilo, lakini pia tukakaa kukubaliana Vitu gani vya kutekeleza ili ikiwezekana ligi zitakapoanza na mechi nyingine za kirafiki zitakazokuwepo, angalau yale mazingatio yaliyotolewa kwenye ile miongozo yatekelezwe. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba vilabu vitaunda vikundi, vikundi vyao hivyo wataviita social distancing agent miongoni mwa washabiki wao, na watawapa fulana maalum za kuvaa, watahamasishana wenyewe ili kuweza kutekeleza yale maagizo ya kukaa angalau ule umbali unaostahili. Timu zilizokuwepo hapa zote zimekubaliana, lakini pia hii ni rai kwa vilabu vyote vingine vinavyoshiriki. Tumeona ni utaratibu ambao utakuwa mzuri na wa hiari, ambao utasaidia kufanya zoezi hilo kwa hiari kuliko kutumia nguvu, kwa sababu tutakapotumia nguvu itakuwa sio vizuri. Lakini pia vikundi hivyo vitaelimishwa na vitawaelimisha, lakini pia tunawarai washabiki watakaoingia waweze kila mmoja kuwa mwelekezaji mwenzake ili tuweze kutekeleza yale yanayotakiwa.
Na hayo ndo maamuzi yaliyofikiwa kwa kupitia shirikisho la soka nchini TFF, lakini pia zile timu ambazo ziliitwa ikiwemo Young Africans, Azam, Simba, KMC pamoja na Transit Camp ambao ziliitwa kuweza kuzungumza ama kufanya mazungumzo na shirikisho la soka ili kuweka bayana baadhi ya mapungufu yaliyojitokeza. Lakini go way forward kwamba mchezo wa Azam pamoja na KMC ulichezwa na kumalizika kwa kutoshana nguvu. Kwa kudhihirisha hilo ni kwamba ulitumika kama mchezo wa mfano, na tumeshuhudia pia baadhi ya vitu vikiendelea kufanyiwa kama mfano, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono, lakini pia kila kitu ama tahadhari ambazo zilitolewa na walicheza kwenye uwanja wao wa Chamazi pale na kila kitu kimekwenda sawa. Kwa hiyo nadhani kwa sasa michezo ya kirafiki itaendelea kuchezwa na ni tarehe ya 11, manake siku ya Jumapili watacheza Young Africans, lakini baada ya hapo ni kwamba Simba watacheza tarehe ya 14, na hii ni moja kati ya sababu zinazotuonyesha kwamba moja kwa moja kwamba Young Africans wanacheza tarehe 13 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Simba atacheza siku ya Jumapili, Young Africans watacheza siku ya Jumamosi dhidi ya Mwadui ambako wamesafiri kwenda Shinyanga pale Kambarage watacheza pale, lakini baada ya hapo Simba atacheza siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Ruvu Shooting, na inategemewa pia kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, sio kutokana na aina ya mchezo, lakini kutokana na kiu ya mashabiki kutaka kushuhudia ladha, lakini pia kuweza kuona namna gani wachezaji wao kwenye kiwango gani na mengine mbalimbali. Nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako hapa, baada ya hapo mimi nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungana nami tena wakati mwingine panapo majaliwa ya taarifa mbalimbali, lakini pia nitakuchambulia taarifa zingine kinaga ubaga ili kuweza kufahamu kiasi kikubwa yapi yaliyojiri nchini Tanzania kwenye michezo, yapi ambayo yamejiri pia nje ya Tanzania kwenye michezo.